Dr. Mo, hongera kwanza kwa ushindi.
Tunashukuru Mungu, tumepata alama tatu na mpira mkubwa umeona. Hili ndio soka boganito. Ukisikia soka joga bonito ndio hii sasa. Mpira, yes, mpira wa mahesabu. Sio unakwenda kwenda na hesabu zako za Memkwa au QT kama Yanga jana unapigwa za shavuni bao mbili, za tobo unakwenda kusimulia wake zako nyumbani. Huu ni mpira wa mahesabu. CAF Champions League, CAF Confederation Cup ni hesabu. Kama hujui logarithm, kama hujui Pythagoras theory, huwezi kutamba huku. Unaweza kama hujui linear equation, huwezi kutamba huku. Huku ni wakubwa wanaojua linear equation, Pythagoras theory, logarithm. Unaelewa vizuri huku juu. Kama hujui hesabu sky huku juu. Unaona vizuri? Wenzetu wamekuja kutoka Memco na QT, wamechezea gongo mbili. Unaona vizuri? Mpira wa mahesabu ndio huu. Mwalimu Fadlu tactical approach technically, umeona namna ambavyo tulikuwa bora na basically kimsingi tulikuwa tunataka alama tatu, tumezipata, tumeweka kibindoni, tunaongoza grupu. Kundi letu tunaongoza mpaka dakika hii. Ya ligi kuu tunaongoza na shirikisho tunaongoza tena kuna msimamo wa grupu. Kwa hiyo kimsingi tumefurahi, mchezo ulikuwa mzuri, hasa golikipa Musa Pinpin Camara alikuwa ndo man of the match wa mchezo na hatimaye tumeondoka na ushindi. Umeona jinsi ambavyo alikuwa bora leo kwenye milingoti mitatu, ameokoa penalty, mkwaju wa penalty ameokoa, lakini umeona save tatu kafanya ambazo zingekuwa ni goli. Tumshukuru, lakini pia tumshukuru Diba Mavambo alivyocheza kwa bora wa hali ya juu sana, lakini tumshukuru Lionel Christian Ateba kuna mambo alikuwa bora, lakini Musa nani tunazungumzia Joshua Mutale baada ya kuingia leo ametoka majeraha, leo mechi yake kubwa amecheza vizuri, lakini mtoto wa maajabu Ladack Chasambi leo alikuwa kuna ubora wa hali ya juu sana, namna ambavyo alikuwa anafanya dribbling with speed, with anticipation kwenye eneo la wide space, hasa kutumia kwenye flanks ya kushoto na ya kulia, namna ambavyo alikuwa ana rotate huyu Ladack Chasambi very fantastic, namna ambavyo anaweza kuficha mpira good, he was a good ball hider miguuni mwake, mpira wake huwezi akishika mpira huwezi kuchukua mguuni. V against one alikuwa anatembea kama kambare. Wow, fantastic. Kuifungua defense ilikuwa ni it was very easy, na kupitia mguu wake amefanya chance creation tatu ambazo Jean Charles au amekosa za wazi, lakini pia Steven Desse Mukwala ameweza kukosa. Kama leo Jean Charles au angeamka kuna ubora ambao tunamjua sisi na Joshua Mutale na Steven Desse Mukwala angekuwa kwenye good concentration, umakini na kujiamini kwa hali ya juu leo, na kila nafasi ambayo angepata angetumia. Leo tuko tunaondoka na bao 5 mpaka 6 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Niseme tu tunashukuru kwa bao moja na alama tatu. Tuwapongeze wachezaji wetu, benchi letu la ufundi, tuwapongeze viongozi wa Simba ambao wapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo kikubwa. Tuungane na Simba, tufocus kwenye mechi inayofuata tarehe 8 dhidi ya Constantine pale Tunisia.
Dr. Mo, Simba ameonekana kupata tabu sana mbele ya Bravos ambao ni kama wamewasurprise siku ya leo. Nadhani kwa kiwango ambacho amekionyesha Simba siku ya leo, akiendelea hivi, ndoto za Simba kubeba kombe la shirikisho na ziona zikitimia.
Ndoto zipo, sisi tuna alama tatu, kuna wenzetu hawana alama hata moja. Wamezahirishwa Benjamin Mkapa hapa, wamekuja na hesabu zao za Memco na QT wakapigwa bao 2. Unaona nzuri? Ukija na hesabu za Memco QT hapa, unapigwa bao na mgeni anachukua alama anaondoka zake. Sisi tumekuja na hesabu za university level.
Chuo hiyo.
Hesabu za chuo kikuu tumekuja nazo hapa. Tumefanya mathematics vizuri, tumejumlisha, tumetoa, tumegawa, tumezidisha, tumepata majibu, alama tatu ziko kibindoni. Wenzetu jana wamecheza hovyo. Ndio matokeo mwazungumzia, hawa hawawezi kuchukua kombe. Ila sisi tumeanza vizuri, kombe tunachukua. Sio vizuri. Mbinu ya kuchukua kombe la shirikisho lipo. Na sisi kwa sababu tunakwenda kwenye mwaka wa uchaguzi, lengo letu ni moja, tuchukue ile kombe tukamkabidhi mama akapiga nalo kula.
Acha bana Dr. Musa Pinpin kama nimejaribu kumzungumzia wapo ambao
Musa Pinpin Camara wote goalkeeper, ndio goalkeeper bora wa mchezo wa leo, ndio man of the match wa mchezo wa leo, ndio goalkeeper bora mpaka saizi wa mashindano so far. Yaani na nikimaliza hapa nampigia rais wa CAF Dr. Patrick Motsepe, rafiki yangu, nampigia simu. Bwana rais wa CAF, ile tuzo ya goalkeeper bora futa kabisa, jina andika Musa Pinpin Camara from Simba Sports Club. Ndio mwenye tuzo yake, na usipompa tutaandamana sisi pa CAF. Ndio goalkeeper bora huyu. Kwani goalkeeper jana hujamuona? Kapigwa tobo mbele ya Kadamnase.
kwa nini mara ya kwanza kupigwa tobo?
Wewe hujamuona goalkeeper jana mdaka mishare. Jana kashinda kudaka tobo. Goalkeeper bora wa tobo.
Dr. Mo, tuambie sasa, Fadlu Davids anaonekana kama anafanya rotation kwa kiasi kikubwa.
Yes.
Hii inaijenga Simba kwa namna gani?
Wakati yuko Benchika alikuwa hawaamini vijana. He was not trust our young players. Na most of time walikuwa wanakaa bench. Hasa kina Ladack Chasambi, Saleh Karabaka, Kina Edwin Chazi Barua unakuwa unaona kwa wapate game time. Lakini amekuja mwalimu wa mpira. Yaani huyu sio kocha, ni zaidi ya kocha. Huyu ni mwalimu wa mpira. Anapenda ana entertain kufundisha. Yaani muda mwingi anapenda kufundisha mpira. Kwa hiyo alivyokuja mwalimu wa mpira Fadlu ameona kuna haja ya kuwapa vijana wetu nafasi kwa sababu wana uwezo wa kuonesha ubora ambao wanao. Na wao Yesu umeona kila akiwapa nafasi wamekuwa wakifanya vizuri. Akimpa nafasi anampa nafasi Ladack Chasambi zaidi ya game tatu, umeona jinsi work rate anayofanya, deliverance kubwa, umeona anachokifanya. Amempa nafasi Edwin Charles Barua, umeona alifunga goli la tatu dhidi ya Ahli Tripoli nchini Libya. Alimpa nafasi Sware Karabaka na watu wote ambao wanawapa nafasi, umeona anacheza vizuri. Maana yake huyu ni mwalimu wa mpira. Wachezaji wote wamesajiliwa na Simba ni wachezaji halali wa klabu ya Simba, wanapaswa kucheza. Ndio maana leo mwalimu anafanya rotation, no problem. Leo hii tuna kikosi kipana ambacho viongozi wetu wamekijenga kwa hela nyingi. Mo Dewji pamoja na mwenyekiti wa klabu ya Simba Mangungu wamesajili kikosi kwa pesa nyingi. Hatimaye anayetoka na anayeingia hakuna tofauti. No Shabalala, no problem. No Kevin Kijiri, no problem. No Dibo Mapambo, no problem. No Sijin Chazi Hawa, no problem. No Awesu, no problem. No Kijiri, no problem. No Aish Manula, no problem. Kwa kila mmoja ambaye yuko nje akiwa bora, sisi tunapata matokeo.
Bana, no Shamu Karabu, no problem.
No problem.
Hamza anarejea kutoka kwenye majeraha, anazima.
Yes, Hamza Abdrazaki. Wow, what a center back. Najiuliza hivi kwa nini labda tunamchukulia poa kwa sababu amezaliwa Tanzania. Lakini Hamza Abdrazaki ni zaidi ya Van Dijk wa pale Liverpool. Hamza Abdrazaki ni zaidi ya Harry Maguire pale Manchester United. Hamza Abdrazaki, Hamza huyu center back wa Simba ni zaidi ya Antonio Rudiger wa pale Real Madrid.
Hamza huyo.
Hamza huyu ni mchezaji ambaye wa klasi kubwa, daraja kubwa, akili, brain and fastness reaction anayoifanya leo hapa ya hali ya juu sana. Ni mchezaji ana maamuzi haraka, akihakikisha ubongo wake na miguu yake na akili yake. Anakaba kwa roho, nafsi, mwili pamoja na pumzi yake na masikio yake na mikono yake na kila kitu kinakaba. Huyo ndio Hamza. Bonge moja ya center back, umeona hatari zote, ni mnusa hatari wa hali ya juu sana. Huyo ndio Abdrazaki Hamza. Wow, mpigieni makofi Abdrazaki Hamza jamani.
Bana, Dr. Mo, kwa kumalizia sasa, unaambia nini wana Simba ambao wanaonekana hawajaridhika na timu kupata alama tatu
Hacheki, hacheki.
Sisi tumeridhika na alama tatu.
kwa ushindi wa bao moja? Wapo.
Wewe, sisi tumeridhika alama tatu na kwa bao moja, na tupo tunaongoza group letu, na kama hujaridhika na bao moja, wenzetu jana wapigwa bao mbili, wafanyaje? Sisi tumeridhika bao moja na alama tatu.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba na Simba sasa hivi ni swala la alama, sio mabao.
Tumetoka Mwanza Pamba Jiji tumemnyoa bao ngapi?
Moja.
Tumetoka Kigoma Mashujaa tumemnyoa bao ngapi?
Moja.
Tumetoka Prison Mbeya bao ngapi?
Chuma moja, Dodoma pia chuma moja.
Dodoma.
Chuma moja.
Ndio style ya Simba hiyo, na ndio ubingwa tunachukua kwa style hiyo.
Hatusemi mpaka
Asanteni sana.
Hongera sana Dr.
tusemeshwe. Hatusemi.